Ya kumpa hela Shafii hii itokee rudi ule ubinadamu tu kwamba labda huu ni mwana tuna struggle naye, tuna hustle, kuna vitu vingi tumepitia, huwezi jua labda amenigusa kwenye engo fulani ambayo mimi binafsi labda nilikuwa nishakata tamaa labda nini vitu kama hivyo. Hapo sasa ni mtu sasa atakavyoamua, lakini huwezi kumlazimisha mtu ampe mtu hela, yani huwezi ukamlazimisha mtu bana nipe hela, huwezi jua labda kupitia the way wanavyofanya kazi pamoja, kuna madiza ambayo shapatikana kutoka kwa Nanga kaja kwa Shafii wakapata hela, lakini nilichokipata huku mimi nimetajwa mimi, kwa hiyo sio lazima nikupe. Ni in case imetokea mimi moyoni mwangu nimewiwa kukupa, nitakupa, ila sio kwamba ni sheria kwamba kama unafanya mtu na kazi na mtu lazima umpe hela. Anafanya kazi na wangapi?
Kwa Ndaro sasa hivi ikitokea hapa sasa hivi umeshinda tuzo hapa ukapewa milioni 20 hapa, Steve umuokoteshe hata kalaki.
Na ni Steve. Ndio maana kwamba ni kutokana na mtu.
Ah, wewe ndio
Wewe binafsi.
Mimi binafsi nampa, ni mwanangu.
ungempa wewe.
Yaani ni mwanangu kwa sababu mwisho siku kazi zetu nyingi watu wamezipokea kwa tukiwa tunafanya pamoja. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu watu wamenijua kwa sababu ya kazi zetu kwa pamoja. Kuna baadhi ya watu wamemjua Steve kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya naye pamoja. Ushanielewa?
Sure, kweli.
Ndio maana kuna baadhi ya kipato kipatikana kinakuwa ni changu tu. Mfano kama kuna deals labda mimi nafanya kazi na makampuni mengine ambayo Steve hahusiki. Hiyo hela nikipata ni ya kwangu. Steve kuna baadhi ya makampuni anafanya nayo kazi ambayo mimi sihusiki, akipata hela ni ya kwake.
Cha kwake.
Lakini project ambayo italeta hela ambayo unaona kabisa combination imehusika hapa, lazima naye nimwokoteshe kwa vyovyote vile. Hasa masuala ya tuzo.
Si ndio? Sure.
Ikija issue kama ya tuzo ni kwamba ubora wenu ndio ni ubora umeonekana, si ndio?
Yeah.
Hasa ule ubora unaangalia umejengwa na vitu gani? Vitu vingi, kuna madirector wako, kuna cycle kuzunguka, kuna watu unaofanya nao kazi.
Sure.
Hasa kama labda mimi cha kushauri tu kwamba kama Nanga hajakosea kutompa hela, ila kwa ushauri tu labda kwa sababu ni alivyopata kile kipato, si aligawana gawana na timu yake wale watu wa nyuma.
Kwa mujibu wake.
Kwa mujibu wa Nanga. Basi na Shafii hata na Nanga ingia kama timu.
Kama timu Hiyo.
Ushanielewa? Yani kama alivyompa kama Shafii angekuwa 13, angekuwa 13.
Kwa sababu amesema alikuwa na timu ya watu 12. Kwa Shafii kwenye timu ya watu 12 hayumo.
Ila amesema kama nilikuwa watu 12, mimi Shafii hayumo kwenye hao watu.
Imagine.
Kwa hiyo sio mbaya kutompa, ila ni mambo unakuta na kwa mengi tu. Of course milioni 20 ni ndogo na yenyewe pia mambo ni mengi kwa kweli.
Ani kubwa. Kwa maisha yetu milioni 20.
Kwa mujibu wa Nanga, si alisema kanunua vifaa.
Kanunua vifaa, lakini huwezi kununua vifaa vya milioni 20.
Na alisema hivi kama angegawa isingetosha kwa sababu yeye ana timu ya watu wengi.
Sasa mbona kama tunataka kumsemea yule mtu?
Of course, kwa
Shafii naye atulie bana. Yeye kwa nini alilia za mwenzake? Kwa nini asingekuwa yeye best?
Sio alilie. Lilikuwa tu ni swali ambalo tulitoa hapa kwamba je, alikugawia kama mshikaji wako?
Ila bonge.
Akasema mimi hakunipa na kuonyesha kukach.
Achana na bonge bana.
Lakini it seems like bonge kakachi.
Amekaa chibonge. Kwa nini alilia za mwenzake? Hebu kwanza tuanzie hapo.
hivi kati ya wewe na huyo mwana uliosema bonge, hivi nani ambaye anajitafuta?
Tuachane na Nanga. Kati ya nani?
Kwenye comment nani ambaye anajitafuta?
Kati ya wewe na Nanga.
Mimi nani?
Kwa sababu yeye hapo ulipokaa hapa, kati ya wewe na Shafii, kwa sababu
Shafii.
Na Shafi.
ulipokaa hapo yeye alisema kwenye listi ya vijana wanaojitafuta alikutaja wewe na Mr. Mwanya na Mr. Black kwamba nyinyi ni miongoni mwa vijana wa comedy ambao mnajitafuta na mara kadhaa mnamcheki yeye kuomba ushauri, lakini madogo mmekuwa mna madharau.
Ama Shafii, of course Shafii mimi namkubali. Shafii ni mtu ambaye anapenda yani masiala kama hivyo. Ila Shafii mimi napenda anachokifanya kwa sababu ya kitu kimoja. Nafikiri mimi ndio mtu wa kwanza kumfungulia Shafii. Yaani kuwa na, of course yeye mwenyewe anaongeaga. Nafikiri kwenye interview hajawahi kuiongea tu. Shafii kipindi mimi niko cheka tu, alikuwa anakujaga, unajua ile kwamba akifika watu kama wanamvimbia hivi. Ushanielewa?
Ndio.
Ila mimi nikawa sina hiyo issue ya kumvimbia. Na mimi ndio mtu wa kwanza kushoot clip na Shafii.
Bana.
Kipindi hicho bado anajitafuta, hakuna anayemjua.
Achana makaratasi.
Anachana makaratasi yale. Kabla hata hajashoot na Mr. Mwanya.
Bana.
Alinifuataga mimi akanikuta niko Sinza, nikamwambia njoo Sinza. Alitoka kwa mguu wapi? Ilikuwa Mwenge pale mpakani. Akaja kwa mguu mpaka Sinza. Hizo mimi navaa belt nyekundu na ki vest cha blue hivi.
Ile kikofia kweli.
Ndio.
Hizo clip hata Shafii anazo mpaka leo. Kwa siku moja nimekaa anaonyesha, da, sasa mwanangu hapo litishaga sana. Wewe ndio mtu wa kwanza anisimulia. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumfungulia ile, sikutaka kujivimbisha, si japo mimi nilikuwa kidogo nishapiga hatua. Nishatoa vimisemo vyao basi vimeenda nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo Shafii anaongea tu kama kufurahisha genge, ila anajua kabisa anayejitafuta ni nani, kwa sababu namshinda kwa umri, ushaelewa, kumtangulia kwenye game, na of course yeye anachoshinda ni unene.
Na
Na Shafii anachokipenda kingine kwa Shafii, na ndio maana mimi namkubali sana, kwa sababu ni mtu ambaye hasikilizi maneno ya watu. Mkisema hachekeshi ni nyie. Yeye lengo lake sio kuchekesha, ni mumjue aidha kwa mema au kwa mabaya.
Kama mabaya. That's so good. Kwenye kuhaso hapo mshikaji wangu
kwamba kuchekesha sio mchongo wake.
Sio mchongo wake, ni lengo lake ni mumjue aidha kwa mema au kwa mabaya.
Kwani wewe unaonaje anachekesha?
Shafii mimi ananichekeshaga sana.
Okay.
Huwezi amini, mimi ananichekesha.
Au hiyo kutokuchekesha wewe ndio inakuchekeshaje?
Mimi ananichekesha. Serious, huwezi amini.
Okay.
Yaani wewe ukisema Shafii Kama unamhate, yani sababu ni mtu wa misifa misifa nini, lazima utamchukia. Ukimchukia hakuchekeshi. Sababu tunaona kabisa kile kitu tunaona kama ni sifa. Ila ukija ukatulia ukatoa ule uhate ukamwangalia anachokifanya, of course anachekesha.
Before tena kwenye swali langu nataka uniambie mapokezi yako ya yule Maji wa Shafi Brand. Nyie mlimpokeaje yule kama mchizi wenu?
Maji yeye mdoli wake. Ah, sasa unaona ni mzima yule Shafi. Mimi of course yani content ambayo mimi naipenda sana kwa Shafi, yeye mwenyewe anajuaga. Ni ile kama huwa kama ni mdoli hivi vistika anatengeneza vile.
Ai.
Ni moja kati ya content zake ambazo mimi nazikubali sana, ambazo nazipenda. Ila si maji si nini, atolee kelele na maji wewe.
Anyway, bwana, tukirudi kwenye hustling za maisha, nimepata story kwamba wewe katika kuhustle kwako uliwahi kuwa kinyozi Ubungo hapo.
Sana nimenyoa sana.
Zile hustling za kuwa kinyozi zilikuwaje? Tupe story kwa sababu kuna vinyozi ambao sasa hivi wanapendezwa na comedy zako. Nataka wa inspire wale alafu wajifunze kitu kutokea kwako.
Okay, mimi nilivyotoka nyumbani nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kufundisha. Yaani mimi nilidanganya na kuja kufundisha.
Shule.
Sina shule na sina mchongo, mimi nimekuja kwa ajili ya Cheka Tu.
Kufundisha, ngoja kwanza. Kufundisha shule.
Sababu mimi ni Kigoma nilikuwa nafundisha.
Ni mwalimu. Ah, okay.
Mimi ni teacher by profession of course.
Aha,
Mimi kipindi niko Kigoma nilikuwa nafundisha. Baada ya hapo sasa nikawa nataka nije Cheka Tu Dar es Salaam. Sababu nilijua hapa bila kuja Dar sitoboi Cheka Tu. Kwa hiyo mimi ikabidi nifunge safari. Sasa namna kutoka pale nikapiga chini kazi, afu nikamwambia mzee nimepata shule nyingine ambayo inanilipa zaidi ya hii hapa.
Da.
Da, mzee kwa akani bless akakubali kila kitu, mimi nikaja Dar. Nimefika Dar, sina hiyo shule, sina nini na nini. Ndio nafika sana nataka nianze kwenda Cheka Tu. Sasa bahati nzuri ilikuwa kuna mishamishahara nimekusanya kusanya pale na hela kidogo, mzee naye ameni bless. Nilipofika huko mambo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu kuendelea mambo akawa vizuri tu. Sasa unajua kuna stage ikishafika unaanza kuona hapa kipato kinaenda kukata, hapa tutaishije? Kwa lazima angalie mazingira namna gani nafanya.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi nafuatilia Cheka Tu, nikabidi nitafute mchongo wa kujishikiza pale. Sasa mimi mambo ya kunyoa toka enzi hizo shule huko. Kwa hiyo nikacheki saluni kwa mwanangu mmoja nikaongea naye akaniambia, "Ah, wewe njoo unachapa hapa." Kwa hiyo nikawa chapa chapa pale, maisha yakawa yanaenda vizuri tu fresh.
Alright.
Kwa hiyo
Mwana aliyekupokea alikupokea kwa sababu gani? Tayari ushaanza kuwa superstar ama anakufahamu tangu Kigoma?
toka Kigoma.
Ah, ni mshikaji wako kabisa.
Alikuwa ndugu yangu kabisa hivi.
Challenge gani ulikutana nayo wakati unafanya kinyozi?
Ulikuwa challenge kubwa ilikuwa ni of course mimi hela ambayo nilikuwa naipata kwenye mambo ya kufundisha nikawa naona ilikuwa ni nyingi kuliko ambayo naipata kwenye kunyoa. Kwa hiyo naona kabisa nimeacha hela kisa sifa za kijinga hizi. Ila nikawa najipa moyo kwa sababu nipo town hapa na ninachokitafuta mimi kiko hapa town one day yes. Kwa hiyo mimi nikawa na struggle vile. Kwa hiyo changamoto nyingine kwa ni kama kuna siku za Lieso Cheka Tu. Kuaga mimi niende Lieso afu niache ofisi huko. Kwa hiyo kuna bro mmoja ambaye alikuwa ndo kama bosi wangu anaitwa Devi.
Ilikuwa issue.
Bro Devi yule. Kwa hiyo nikawa nampanga tu bana mimi ni hivi. Uzuri nimuelewa sana. Nikamwambia bana mimi nafanyaga comedy.
Huyo bro.
Kwa hiyo mimi kuna sehemu naendaga Cheka Tu pale, Cheka Tu kwa naijua. Naendaga Lieso. Kwa hiyo mimi siku kadhaa fulani nitakuwa naenda pale vya haina noma. Kwa hiyo ikifika ile siku anaacha mambo yake anakuja kukaa pale ofisini kunichungia yeye mwenyewe. Anakaa pale, mimi nikitoka kwenye Lieso narudi labda saa mbili mbili, nafika pale nakingurumisha hadi saa 4.
Okay. Mzazi kule Kigoma
Anajua ni teacher by professional huku Dar es Salaam.
mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi.
Sasa hivi anajua ni mchekeshaji bana.
Kwamba kipindi hiko ulivyokuja Dar alikuwa anajua umekuja kufundisha.
Anajua bado nafundisha. Kwa hiyo kuna sometimes naweza nikampigia, naona kama sielewi bado langu sijapewa nini. Ni breast labda vitu fulani havijakaa sawa, vitu kama hivyo.
Ilikuwaje siku leo umwambia sasa mzee, sikiliza, mimi nilikudanganya?
Sikumwambia, aliona kwenye TV yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe aliona akajiongeza, akaja cha kuambiwa changanya na chako.
Simu yake ya kwanza alisemaje?
No, yani yeye aliona kwa sababu baada ya hapo alikuja mashindano ya comedy, Cheka Tu Comedy Search. Ushanielewa? Wakaanza kwenda mikoani, mimi nikapiga mahesabu nikaona hapa nikatokea Mwanza. Nikaenda Mwanza. Nikashiriki, nimeshiriki Mwanza pale, nikawa mshindi wa kwanza kwenye masuala ya kuchekesha. Kwa hiyo ikabidi nije Dar es Salaam. Hasa kipindi kinaruka, watu wanaona all the way from Mwanza. Ndaro, wa Mwanza wa Kigoma jamani. Mzee anashangaa si mtoto wangu huyu. Kwa hiyo kwenye ile kushangaa shangaa hivi ikabidi aendelee kuanza kufuatilia. Baada ya kufuatilia ndo akaja kugundua kumbe huyu jamaa ameenda kushiriki kwa hakutaka kuniuliza akapotezea. Tumeenda mpaka tumefika kama robo finali hivi. Mzee tu ikabidi aniambie, naona bwana mnaendelea kupambana. Hey, vipi umejiandaaje na leo? Siku amenipigia simu, umejiandaaje na leo?
Ah, ilikuwa siku ya shindano.
Ilikuwa siku sasa ya show.
Okay.
Nikaelewa kumbe mzee ashaona na fresh tu. Kwa hiyo ndo akawa ni mtu ambaye mwana aniombea nishinde nini tu kama hivyo, lakini mambo akaenda nikawa mtu wa tano, ikawa tu
Okay.
Mimi nataka unipe feedback ya walimu wenzako, yani wale ambao umesoma nao chuo wakijua kabisa wewe unaenda kuwa mwalimu.
kinyamwezi.
Feedback yao kwako kwenye muda ambao wewe unataka uwe mchekeshaji na umesoma chuo kabisa na ulikuwa na una ajira yako fresh kabisa, walimu wenzako walikuwa wanakuambia nini sasa wewe ambaye umeamua uachane na ualimu ukachekeshe?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa mwalimu mzuri sana. Ni mathematics.
Wa somo gani? Oh, eh?
Yes, mimi mbaya sana na hesabu. Yaani nachoongea sichekeshi. Yaani hapa sasa naamua niweke sura ya ualimu.
Kwa nini umehisi kama tutacheka?
Yaani ni kama amekaa huo tu. Yaani amevonekana kama wewe tutakupiga.
So poa.
Yaani kiuhalisia mimi nilikuwa mwalimu mzuri sana, alafu ni mwalimu ambaye nilikuwa napenda sana wanafunzi kwa sababu najua namna ya kufundisha, najua namna ya kumfanya mtu anielewe. Ushaelewa?
Ilikuwa mwalimu wa sekondari au primary?
Nafundisha kuanzia primary mpaka sekondari. Kitu ambacho siwezi kufundisha ni advanced labda.
Eh bana.
Yeah.
That's nice.
Yaani mpaka form 4 mimi ukiniletea swali lote mimi tunaondoka.
Kweli ni ya programming unaiweza?
Yaani mimi tunaondoka.
Kweli?
Yaani sio tunaondoka. Tunaondoka.
Tunaondoka.
Sasa mimi nilikuwa mwalimu mzuri sana, afu nilikuwa noma sana. Sasa nimefundisha kwanza, kabla ya kufundisha mimi niko chuo, watu wengi walikuwa hawaamini kama nitakuja kuwa mwalimu. Walijua tu mimi nitaviacha kwa sababu toka nikiwa nyuma. Ilikuwa hamna graduation yoyote inafanyika shule mpaka chuo bila Ndaro kuhusika kwenye masuala ya entertainment, kurap. Nilikuwa msanii wa kurap.
Unachana.
Nilikuwa nachana yani, nilikuwa mtu mbaya.
Na mamistari unayakumbuka.
Kwa hiyo ikitokea labda kuna sherehe yoyote wananiambia Ndaro, ananipa tu mada. Ndaro, kuna watu wanahitimu, si nini nini, utajua unafanyaje. Siku ya gradu mimi naandaliwa beat tu naondoka nalo pale. Kwa hiyo mpaka namaliza shule, mpaka namaliza chuo. Siku ya chuo ya graduate tu chuo nilirap sana pale hivi.
Ndio.
Tumemaliza pale. Kwa hiyo kila mtu akana amini udogo aenda kuwa msanii wa muziki. Hawezi, sidhani kama atafuatia mambo ya ualimu. Kwanza mimi shuleni tulikuwa nilikuwa ni mtu ananyoa viduku, unajua ile vita na malecture kila siku.
Ndio.
Ambia sasa mwalimu gani unanyoa hivyo, unajua ile kila siku vita. Kila siku yani wewe ni kugombana na walimu tu kila siku, mara umeenda umefanya hivi vitu kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo watu wakawa waamini mimi wasema kama nitakuja kuwa mwalimu. Lakini ukija darasani niko smart sana.
Ndio.
Ushanielewa? Mimi ninavyoongea na wewe mpaka sasa hivi, mimi nani GPA yangu na GPA ya 4.6. Na GPA kubwa ni ya 5 ya.
Kweli?
Kwa hiyo mimi nimehitimu na matokeo mazuri kabisa hivi. Kwa hiyo hivyo nikawa nafundisha. Unajua ile madogo kwa nikubali wana, yani unajua wakawa walipenda somo langu kwa sababu nilikuwa na njia nyingi za kufundisha ambazo haziboi mwanafunzi. Yeye mtu ambaye anajua kwa huyu uelewa wake ni mdogo, lazima nianzie huku nipitie huku vitu kama hivyo. Lakini baadaye nilipokuja kuacha nikaanza mambo ya kuchekesha. Watu wakaanza kuona kama nimechanganyikiwa, lakini mwanzoni kwa endelea hivi. Bahati nzuri mimi wameanza kunionea kwenye sehemu kubwa, Cheka Tu direct.
Yeah.
Kwa mtu anaona hata kama ameacha lakini yuko sehemu ambao wanapiga hela huko, ashajipata.
Ameshajipata.
Kwa hiyo kama Mungu tu, unajua Mungu ndiye alikuwa anataka kusaidia bana. Sikuchukua muda mwingi sana kupambana, nikaanza kupata hela kweli. Kwa hiyo kule kwenye walimu huenda labda ulikuwa unaokota vilaki 5, vilaki 6, lakini ukija huku mtu kwa ndani ya mwezi mmoja unakuta labda una milioni 3, hapo ndo unaanza anza. Hii wewe utakumbuka ualimu.
Si ndio? Kwa hiyo sasa hivi hapa ushajipata kwa sababu pesa unayo, magari ya S-Line unayo au vipi ushajipata. Nadhani sio vibaya pia ukawa umetenga time yako ukapata shule mojawapo kwa unafundisha. Mchongo katokea sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye zile siku zake 100 za mwanzo alisema kuna vitu ataviongeza madaktari na walimu. Kwenye dili ya rais ile amekuteua bana Ndaro na wewe Masatu kama vipi ni kudondoshe pale Kinondoni Secondary School. Kuwa mwalimu pale. Tunaondoka.
Nikilipwa mshahara ambao nitakubali
Mshahara ambao tukakubali unaanzia shilingi ngapi?
kwa kufundisha, yaani kufundisha labda sekondari, ili nikafundishe kweli kwa mwezi wanipe hata milioni
Of course, yeah.
Milioni.
8. Serious.
Jamani, kutoka kwenye moja mpaka 8.
Vitu gani unavifundisha hivi? Vitu gani unavifundisha vya milioni 8 kwa mwezi?
Haijalishi hata kama ni hesabu tu, nipe milioni 8, yoko na milioni 8. Nitaacha mambo yangu mengi ambayo ningekuwa nafanya nipatie hela. Hii ni focus. Sababu unajua ualimu, changamoto ya kwanza ualimu. Mwalimu ni mwanafunzi. Yaani kabla ya kufundisha darasani, soma wewe.
Unakisoma.
Sababu utaonekana mwe huko ubaoni, umepiga jibu limekuja 4, kumbe ilikuwa ni 6 40. No, nilisahau, hebu turudie. Wanakuona huna akili. Kwa inabidi usome na wewe. Uje darasani. Yaani walimu wanakuja darasani, yale ni marudio. Yaani mimi tayari niko vizuri. Nishali hakiki, nisha kabisa hii swali naenda nini kila kitu fresh. Kwa hiyo nakuja kufundisha vitu ambavyo mimi tayari ni master kichwani. Ushanielewa? Kwa hiyo kama mwalimu lazima uwe unarudi darasani kusoma. Unasoma, unakuja unafundisha wanafunzi. Unafanya review, unafanya research ya vitu mbalimbali vya kuwafanya wanafunzi waelewe kirahisi. Utatoka hapo kuna kitu kinaitwa andalio na azimio. Mambo ya scheme of work, kwenye walimu wanaelewa.
Nakuelewa.
Ndio.
Wewe unamaliza kufundisha unakuja unakaa sasa, nilifundisha hiki, nilitumia mbinu hii, unajaza vitabu, ushanielewa? Yaani kuna kitu, siku nzima inaishia ni wewe na kalamu na vitabu tu. Sasa hiyo kazi sitaweza kufanya mambo yangu mengine.
Bana. Which is hiyo pesa ulioitaja milioni 8 ndio pesa ambayo unaiingiza sasa hivi kwa mwezi.
Hapana, sitaki Niseme kuchukua hela nyingi ya serikali ndio nimeweka limit ya milioni 8. Mimi kwa mwezi naingiza zaidi ya milioni 8.
Unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
Ni zaidi, tuseme tu zaidi ya milioni 8.
Maximum, yani maximum mbali, tuende hata kwenye minimum chini.
Chini, yani hapo nimekosa kosa kabisa.
Yeah.
Yani nimekosa kosa kabisa, lazima niokote hata 10
10.
Kwa mwezi.
Sasa mimi huko kuna kitu huwa kinanichanganya. Nikikaa nikiongea na comedians kuhusiana na mwezi, nitachukua labda milioni 1, milioni 1.5, milioni 2 zitakuja kwenye 3. Ukiangalia kwenye digital platform za mtu YouTube na sehemu nyingine, anaweza kuona hata milioni 2 ngapi. Kuna kama 5 kasoro hivi ndo unaiona kwenye macho yako na akili yako ya kawaida. Sasa hizi 5 nyingine huwa zinatoka wapi?
Wewe nikwambie kitu kimoja. Kitu watu wasichokijua, sio kila content creator ni mtengeneza hela. Ushanielewa? Au sio kwamba eti ukiwa na kipaji ndio unatengeneza hela. Haisaidii, yani ni namna the way unavyojipackage wewe. Ushanielewa? Yaani hela inatengenezwa na the way utakavyojipackage wewe, utakavyojiweka na kujiweka thamani. Yaani kinachokupa hela wewe ni thamani yako na sio kipaji chako. Ndio maana kuna watu wanakutana na kipaji kikubwa, alafu kuna sehemu anaenda, yeye atalipwa 500,000, alafu nikiitwa Ndaro nitapewa milioni 3. Ushanielewa? Ni kwa sababu ni the way unavyojipackage wewe binafsi. Sasa mimi kwa kweli mimi niseme tu nilivyojipackage mimi, sitaki matangazo mengi ya sifa ya kwamba nafanya na makampuni makubwa, no. Nataka matangazo machache ambayo watanipa mimi hela. Ndio maana unaweza kunikuta mimi kwenye maduka sana. Sisi ni duka hili si tu nipe eti mtu akija bana mimi na 800,000. Wewe hebu acha ujinga. Mimi unifanyisha tangazo kwa 800,000. Hebu kuwa serious. Na mimi unifanyisha tangazo kwa milioni mimi. Kwa hiyo mimi nilivyojipackage, ushanielewa? Hata kampuni ukuta mimi na kampuni zangu labda tatu tu. Hasa labda niseme kila kampuni kwa mwezi tu inipe labda niseme milioni 5.
Okay.
Na ndivyo ambavyo inavyotokea kwako wewe, kwa namna ulivyojipackage.
Ndio nakwambia yani kutoa tu mfano, kampuni tatu kwa mwezi nipe milioni 5. Tatu ni milioni ngapi hiyo?
Hiyo 15 hiyo.
YouTube, mi of course mimi nafuatiliwa sana mimi na Steve. YouTube zetu hata mimi ukitoka hapa nenda kwenye YouTube yangu. Sawa? Angalia video zetu. Utakuta video zetu zinaenda sana, zinafuatiliwa sana. Labda YouTube nimekosa kosa sana angalau kwa mwezi nipata hata dola 3,000 au 2,500.
Hiyo ndio umekosa hapo.
Nimekosa kosa ni shilingi ngapi?
Dola 3,000 kama milioni 6 hiyo.
Sasa ndio maana nakwambiaje, kuna namna mtu anaweza kawa anabisha vitu ambavyo vina uhalisia. Ukimwambia mtu kwa anakuambia ngoja uumwe. Tuone.
Tutaona.
Labda kitu ambacho mimi watu ibidi wanishauri sasa hivi ni wanipe elimu ya matumizi mazuri ya fedha.
Kondaro, kiufupi ni kwamba ukichukua YouTube na makampuni unayofanya nao kazi kwa mwezi hamna milioni 20 fulani ukosi.
Yaani hiyo ni hela ya kawaida. Mimi ndo
Kwa tukiongea vizuri na wewe unaweza ukamtoa kabisa Matonya pale gerezani. Kwa sababu inahitajika milioni 10.
amefungwa gereza gani kwani?
Yuko Kenya tu pale.
Wanataka shilingi ngapi?
Milioni 10 tu.
10. Hebu nikitoka hapa nipe namba yake nijue nafanyaje.
Kweli.
Kwa maana kabisa Ndaro.
Tonya time.
Tumpe namba.
Bana Mauki, umesikia hiyo producer?
Ah, nimesikia hilo na
Na ili swala la Matonya anamaliza Ndaro.
Limeisha hilo.
Jambo dogo sana ili kwake. Watu kama hao ndo tunawataka.
Safi.
Kanini aka?
Eti aliyeleta chakula naye kaekwa ndani bwana.
Bwana, tumepiga stories za mambo ya shule hapa vyuo na nini.
Ah, no. By the way, sorry. Kwa pesa ambazo mnakoga mnaingiza hizi ni pesa ambazo kwenye sijui nataka niiwekeje. Umeona kama hivi unavyozizungumza, kuna namna fulani waga zina, ukisema kwamba mimi nina hela au ukisema mimi naingiza pesa hizi, waga zina affect baadhi ya watu ambao wanataka kufanya wakutafute mfanye kazi.
Na mimi napendaga ya affect ili akija aje amejipanga. Mimi of course kuna baadhi ya kampuni ambazo unakuta labda inaweza kani approach sasa hivi. Kuna bana labda sisi tuna milioni kadhaa. Na mimi bana, kwa hiyo kazi mimi kwa upande wangu itakuwa ngumu. Kwa sababu mimi nyuma nina team na watu ambao nafanya nao kazi. Kuna watu ambao wana shoot wanafanya hivi kama lazima na wenyewe wapate riziki. Ah, si nini mbona nani, afu ujinga wa watu wa makampuni wanalopoka.
Mbona
Ah, mbona fulani tunampaga hiyo hiyo, wanaanza kutajia hadi list. Kwa hiyo na mimi bila kujua wananijengea picha, kumbe na mimi nikikubali hela wanaenda kunisema huko.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku unamgomea, alafu ukirudi nyuma unapiga kazi, ushanielewa? Kupiga kazi sio kuchekesha sana. Yaani hakikisha nikwambia kitu kimoja. Kwenye haya maisha ili utengeneze hela, usiwe na kipaji sana. Tengeneza wewe kufuatiliwa sana. Yaani ushanielewa?
Hivi kwa nini bongo hiyo imekuwa ni sehemu kabisa ya maisha ya mastaa? Yaani kwa maana kwamba ukiimba sana bongo hauendi, ukichekesha sana hauendi.
Yaani ukweli, ngoja nikwambie, unaweza ukachekesha sana na ukafuatiliwa. Yaani kitu ambacho kinahitajika kwenye jamii ni ufuatiliwe sana, sio kipaji kikubwa sana. Wewe unaweza kuwa unanichekesha sana lakini namba zako haziniruhusu mimi kuinvest kwako, kuweka hela zangu.
Ndio.
Mimi kwako sitaki kipaji chako. Nahitaji watu wako waone bidhaa yangu kwako. Ushanielewa? Watu wanaokufuatilia waone kitu changu mimi. Kwa nini Rich Msafi ni akipost kitu chake anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 2 labda? Alafu wewe una kipaji sana, unafuatiliwa na watu 1000. Kwa nini siende kwa huyu ambaye achekeshi?
Ila anafuatiliwa.
Ila ana kijiji.
Mimi bidhaa zangu nataka watu wenye kijiji. Kwa mwisho wa siku watu wanashinda kutofautisha kati ya mtu akamwambia huyu mimi hata anachekeshaji hizi hela anazipataje? No. Fuatiliwa sana.
Alright, ndo maana lifestyle yako pia ina engage watu tofauti tofauti, kina Tunda na wengine wengine, ili ufuatiliwe afu uingize pesa.
Hivyo vinatokea tu, ila mimi of course mimi na mambo mengi, mimi ni creative na vitu vingi vya kufanya, that's why inakuwa natengeneza engagement daily.
That's so good.
Yeah.
Kwa sababu ya kupita chuo na nini ndo likatokea wazo la Memkwa, ama ni nani alilitoa lile wazo?
Lile wazo bwana ni ilitokea tu. Unajua vitu vingine baadhi vinatokea tu. Tulikuwa tumekaa tu. Tulikuwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunashoot video za shule. Mnashoot labda video moja tu mnaposti, inaenda sana. Sasa tukaja kufanya siku moja tathmini, ngoja angalia kwenye baadhi ya video tulizowahi kushoot zilizoenda sana hizo za shule. Ndio siku moja Steve akawa anasemaje, kwa nini tusije na series moja ya shule? Sasa ikawa tunawaza jina ni jina gani? Nakumbuka jina la kwanza akaanza kupendekeza Steve, akasema kwa nini tusiite aitwa si Memkwa shule? Kwa sio alisema si Memkwa. No, alisema no, kuna jina alisema bana. Tukaona kama ali make sense. Tukapendekeza iwe Memkwa, tuite hivyo Memkwa. Lakini Steve akawa amekomalia hamna, lakini ikiwa Memkwa kuna watu ambao hawajasoma, labda hawasomi, haelewi nini Memkwa. Labda umalizie neno hata shule, tukamwambia basi kama ni shule tuweke hata neno school iwe Kiingereza, iwe Memkwa school.
School.
Ila kwa mtu ambaye hatojua nini maana ya Memkwa, akisikia Memkwa school anajua basi atakuwa ni mambo ya shule. Kwa hiyo ndio ikaja ikatokea hivyo. Ila idea kubwa ilikuwa ni Steve alikuwa anatamani tuifanye hiyo.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa wakati tuna Memkwa school pia sisi tuna mambo ya vyuo. Si wenzenu tuna mambo ya vyuo kudadadeki, lazima tu enjoy mwezi huu wa 4. Ai.
No mananus.
Unajua nimegundua kwenye vyuo kuna watu wana talent sana. Kama alichosema Ndaro kwamba akiwa chuo pia alikuwa ana rap sana huko mitaani na ana rap sana chuoni, kila graduation anaitwa yeye.
Absolutely. Rapper.
Ndivyo ambavyo pia hata sasa hivi pia kwenye vyuo vya Tanzania pia kuna vijana wana talent vibaya mno. Na kama unabisha utawashuhudia wiki ijayo, lakini pia kuanzia kesho pia utawasikia kupitia Planet Bongo. Tutakuwa nao hao vijana kutoka vyuo mbalimbali wenye talent big time.
For real. Aha, sasa sisi hapa EastAfricaRadio tunaendelea kwa na dhamira yetu ya kuvigundua, kuviamini na kuvilea vipaji vya vijana wa Kitanzania. Na safari hii sasa tunakuletea fainali za Inter University Talent Competition. Hapa unaambiwa washiriki 40 bora kabisa kutoka zaidi ya vyuo 25 Tanzania watapanda jukwani live kushindania ushindi mkubwa kabisa pamoja na nafasi ya kupata promotion rasmi kutokea Planet Bongo hapa hapa na EastAfricaRadio. Sasa tunakutana tarehe 26 Aprili 2020 Muungano Day, eh? Tunakutana nao mitaa ya Superdome Masaki. Si kitu kidogo wanetu. Naomba nikukumbushe tu kwamba hii sio event ya wanafunzi peke yake, ila ni nafasi ya vijana wote ambao wanapenda burudani, networking na kukutana na mastaa wa Bongo Flava, kwa sababu watakuwepo pale ambao watafika kusupport vipaji vya vijana. Kuhusiana na kiingilio unajipangia mwenyewe mshikaji wangu, kwa sababu inaanzia shilingi 20,000 mpaka round table ya shilingi milioni 1. Ticket zinapatikana online, hapa hamna kuibiana, ni kupitia nextget.co. Na kuhusiana na update zaidi kuhusiana na hii issue, make sure unaendelea kufuatilia EastAfricaRadio, Planet Bongo na mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu kuna mengi mazuri kuhusiana na hii finali za Inter University Talent Competition. Tumeelewana eh?
Si ndio?
Iko hivyo.
Alafu wewe bana Ndaro, hili ni swala ambalo sisi kama Planet Bongo tumelivalia njuga.
Yeah.
Tupo ndichi sasa hivi vyuoni kule kuangalia namna ambavyo hata talent za comedians, actors, actress na vitu vingine kama tunafuatilia. Kwa wewe kama mdau una kipi cha kuzungumza katika hatua kama hii ambalo taifa tunakwenda kupiga, kuanza kulea watu, kuanza kulea vipaji tangu vyuoni na mashuleni?
Ni jambo zuri kwa sababu cha kwanza mambo kulea talent inasaidia kupunguza hata masuala ya ukosefu wa ajira, unajua. Talent niseme ni ajira ya kwanza unaopewa na Mungu kabla ya kuja kwenye hizi ajira za kidunia.
Yeah.
Yes, ni kitu ambacho ukiwekea msingi ukawa serious na kitu unachokifanya unaweza kupata hela nyingi kuliko ulikuwa unafikiria na kirahisi zaidi, ushanielewa? Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo zuri kwa sababu unakuja kutengeneza vijana wa kesho. Unajua kuna watu ambao talent zao zamani walikuwa hawapati watu wa kuwasupport kama nyinyi hivi. Yaani mtu anajipambania mwenyewe mpaka ajue, utajua mwenyewe unafanyaje, maliza chuo kajitafute.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa hivi umeenda vyuoni kuwatafuta watu kama wapo, nisema ni opportunity kubwa na watu inabidi waizingatie na waiheshimu sana.
That's so good. Hivi Ndaro, unatamani mwanao aje apite njia kama zako, kama hivyo wewe ambavyo umesoma chuo, danganya mzazi, unaenda da, umepata shule kubwa, unaenda kwenye mishe zako nyingine za uchekeshaji, unatamani apitie hiyo njia?
Mimi kwa hata kama ni zaidi ya hii apite tu. Yaani kikubwa afanikiwe. Yeah, afanikiwe. Yaani mimi mtoto wangu nitamlea kama nilivyotamani kulelewa. Yaani mimi natamani nilelewe nipewe uhuru wa vitu fulani ambavyo mimi naamini vitanifaidisha mimi, ushanielewa?
Ala.
Vitaniletea mafanikio.
Kwa hiyo hata mtoto wangu mimi nitampa huo uhuru, lakini sio uhuru kupitiliza.
Hivi unavyoitazama, unajua ukitazama Bongo Flava, ukisema nani msanii mkubwa hapo, utaona kila anayekuja hapa atamtaja Diamond, atamtaja Kiba, atamtaja Harmonize, atamtaja nani. Unazijua zile. Kwenye comedy mara nyingi sana watu huwa wanazungumzia maendeleo ya pesa, sio ya kibrand. Yaani sio kwamba unajua fulani yule pale ndo noma, yule jamaa yule katika ma comedians wote wa Tanzania, yule hatari. Nataka leo uniambie, ukitazama sasa hivi industry ya wachekeshaji wa Tanzania, yupi nambari uno? Kuwa kama mdau, toa maoni.
Kwenye new generation hiyo.
New generation, twende tu jumla jamala.
Yaani nani mkali kuliko wote?
Ah, no. Nani sasa hivi ambaye unaweza kusema hii ndo brand yetu? Yaani ukitazama comedy ya Tanzania, huyu hapa huyu, yani hivyo ulivyosema kwamba ana uhitaji. Hata ukitazama watu wanavyomjua na nini wanavyozungumzika, noma kabisa.
Kwenye masuala ya comedy. Watu kwa wengi. Elewa neno tu, yani na mimi nimo. Kwenye watu wanaowakilisha comedy ambao ni kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Unaona mimi? Yaani nikusanyie comedian wako wote unaoamini wewe. Tutie kwenye usafiri, alafu katutupe popote. Alafu ndo tutarudi wape watu feedback. Yo, jamaa tumwacheni tu jamaa, ashaondoka sana. Ushanielewa? Kwa hiyo nimekutolea tu mfano, lakini kwenye niseme tu kwenye generation yetu labda hii hapa, watu wengi wanapambana. Of course kama watu wanachuana waachani sana. Yaani ni kama unakuta huyu anafanya vizuri, anafanya vizuri, yani watu wana compete. Unakuta huyu anamjua, huyu anamjua, huyu anafanya kazi vizuri, anafanya kazi vizuri, huyu weakness yake ni hii hapa, huyu ni hii hapa. Huyu yani kama kila mtu yuko kwenye engo yake, lakini wote wanakutana juu hapa.